Ndugu yangu na mtazamaji wa kipindi hiki, nakushukuru kwa vile umeendelea kunisupport na hata kuendelea kusubscribe. Kwa hivyo nakuomba tu uendelee kusubscribe kwa sababu katika hii maneno ambayo ninaelekeza ni maneno ambayo inaweza hata na wewe pia kukujenga. Najua umenifuatilia na umeona yale ambayo ninakwambia yanaenda kutimizia. Na maneno ya Mungu ni kweli na hakika. Maono ambayo inatoka kwa Mungu huwa kweli na hakika, na kama haiko wakati huu, igojee inakuja. Kwa hivyo wakati ule ambapo nilipofika mahali pale na sasa nikaweza kuona maono haya kuhusu dunia, nikaweza kuona yale ambayo yatakuja kutokea hivi karibuni. Niliweza kurejea katika ile barabara ambayo sasa ilikuwa inaelekea katika zile nyumba ama ile makao ambayo tumeandaliwa huko juu mbinguni. Sasa nikaweza kuelekea kama ninaelekea kwa hiyo nyumba tena. Wakati nilipokaribia kufika, ikawa mwili mwingine, mwili ukakuja kama umepepea angani. Nikajisikia nimeingia tena ndani yake, ndani ya hiyo mwili, na punde si punde nikaweza kuwa ni kuona ya kwamba nimebadilishwa ile njia nilikuwa naenda, safari ile nilikuwa naelekea katika nyumba ile ambayo nilikuwa nimeona, nimeonyeshwa kama yangu. Sasa nimebadilishwa, nikarudi kama nimerudishwa nyuma. Lakini wakati ninarudi nyuma, sikurudi katika zile barabara ambazo nilikuwa na kanyanga, ninaona nikikanyaga inakuwa rangi ya blue, inakuja rangi nyekundu, inakuja sabarati, inakuja rangi nzuri nzuri. Sasa nimetoka mahali pale, sasa ninapepea. Wakati nilipepea, nilijikuta katika hori ama katika mahali ambapo palikuwa ni kama horo, lakini ilikuwa imegawanywa na curtains za vitambaa. Niliweza kuangalia nikaona huko ni kama mahali ambapo miili ya wafu huwekwa, ni kama mochari hivi. Na ilikuwa smart, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa mahali ambapo hata huko kwenye sakafu kulikuwa kumewekwa floor ambayo iko na tiles nzuri sana, maridadi. Ilikuwa namna ile, nikajikuta huko. Na wakati nilijikuta mahali pale, nikatazama nikaona zile nyumba hizo sehemu zimegawanywa na curtains, lakini hazikukuwa na mtu yeyote ndani yake. Mimi nikajikuta sasa niko hapo ndani. Niko katika hiyo floor iko na tiles. Nikawa sasa ninaona mlango, ninataka kwenda kutokea. Lakini hii mguu yangu ya kulia ikawa imeshikwa. Ikawa imeshikwa. Ninajaribu kuinua mguu, inakataa. Ninajaribu kuinua mguu, unakataa. Ikawa mguu ule ambayo ulikuwa unafanya kazi ni mguu tu huu wangu wa kushoto. Mguu wangu wa kulia ukawa umeshikwa na kitu ambacho kilikuwa kwenye tiles, hizo tiles. Nikajaribu kuutoa, ukakataa. Punde nikakumbuka katika pale katika kiti cha enzi kile chenye cha kifalme chenye nilikutana nacho. Nilikuwa nimepewa neno ambalo nitaliita nitakapokuwa nimekwama ama nimekutana na jambo ambalo litakuwa nzito sana kuniliko. Nikakumbuka niliambiwa nikaweza kuliita jina El Shaddai. Oh, nikaita jina El Shaddai, nikatamka, nikasikia moyo wangu, nikasikia mwili wangu, nikasikia kila sehemu yangu inainuka na kusema El Shaddai. Ule mguu ukaweza kukwamka, ukaweza kuwa sawa. Na ndipo nikaweza kujiona sasa Nimetokea kutoka kwa ile mlango ambao ulikuwa mlango wa huko kwa mochari, nikaweza kurudi katika mahali ambapo nilikuwa nimetoka. Sasa mahali pale ndipo wakati wa mwingine nitaweza kuelezea. Sasa hapo ndio nilijikuta ya kwamba nimerudi katika hali yangu ya kawaida, nimerudi katika hali yangu ya kawaida, na nikajikuta ya kwamba hata vile ile magonjwa nilikuwa nimegonjeka sana, sikukuwa naweza kuongea, sikukuwa naweza chochote, nikajikuta hata kupona nimepona. Kuna mengi ambayo nitakueleza mtazamaji wangu. Endelea kunifuatilia katika hiki kipindi na uweze kusubscribe na Mungu atakubariki. Amen.